Duniani kuna vitu vya ajabu sana ndugu zangu. Baada ya Bibi Zuchu kuweza kupambania penzi lake, na leo hii tena tunaona wale watu ambao walikuwa wema kwake sasa hivi wanakuwa maadui kwao. Sasa hawa watu ni watu gani bwana? Na kusitu endelea kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, utapata kila update ya kila video ambayo tunaiweka kwenye hii page yetu ya YouTube. E bwana, sasa kitu ambacho hukielewi au hukijakifahamu ni kwamba bibie Esma Platnumz pamoja na bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole wameweza kuungana na kuweza kumtupia maneno makali sana bibie Zuhura. Sasa jambo ambalo limeweza kuwasikitisha watu wengi sana na kusema kwamba kulikoni tena? Angali tulikuwa tunajua kwamba Esma Platnumz alikuwa kipenzi cha bibi Zuchu. Sasa imekuwaje? Lakini pia tukumbuke Mama Dangote kwa upande wake pia aliweza kufunguka kutokana na tabia za Zuhura baada tu ya kuweza kuolewa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Aliweza kufunguka mama huyu kuwa binti ameweza kubadilika. Zuchu yule ambaye alikuwa mnamjua sio Zuchu yule. Sasa si tulizani kuwa mwanamke wa Zanzibar au watu wa Zanzibar ni watu ambao wakarimu pia wanaheshima, lakini kwa bibi huyu imekuwa tofauti sana, kwa sababu tunaona anataka kuweza kuicontrol familia yetu. Yani Diamond Platnumz akitaka kunisaidia kitu fulani, Zuchu akisema hapana usifanye na mtoto wangu hafanyi. Lakini pia hata hivyo hichi kitu sio kizuri kabisa. Lakini niliweza kukaa na mtoto wangu, niliweza kuongea naye, bado mtoto wangu akawa ni mgumu sana. Sasa hii kauli Mama Dangote baada ya kumweleza mtoto wake ambaye ni Esma Platnumz aliweza kulichukua kama lilivyo, na bibi huyu kama unavyomjua hana kaba, akamwambia Juma Lokole na wakaanza kuchamba live na kufunguka kuwa binti huyu hata miezi 6 hana, lakini kashaanza kuivaa familia, anataka kuicontrol mama mjengo. Sasa staili hii kweli ndoa ataiweza? Na tuliona kwamba Juma Lokole pamoja na bibi Zuchu ni chui na paka, kwa sababu hapo awali alikuwa anamkandamiza sana na kuweza kumwongelea vibaya sana kwenye kipindi cha Mashamsham, na ikapelekea bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole kuweza kusimamishwa kazi ndani ya mwezi mmoja. Lakini pia sasa hivi tunaona ameweza kurudi. Sasa hichi kitu bwana mpaka leo hivi Juma Lokole kinamtafuna. Imekuwaje? Yani mimi kweli wa kusimamishwa kazi kwa sababu ya ngedele mmoja? Sasa leo hii ameamua kutoa yale ya moyoni na kusema kwamba mimi niko tayari kuweza kupoteza kazi yangu kwa sababu sitaki kuweza kutetea unafiki wowote ambao unaoenea huko mitandaoni. Cha kwanza, Bibi Zuchu ameweza kukosea kuweza kutaka kuicontrol familia ya Diamond Platnumz, lakini pia yeye kama mwanamke au kama mkwe angetakiwa akae kimya tu saizi. Hata maeksi wakimjibu vibaya, binafsi angetakiwa akae kimya kwa sababu yeye sasa hivi ni mke, hivyo anatakiwa atulie ili aweze kulinda ndoa yake. Lakini pia tuliona Esma Platnumz pia kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba binti huyu hana heshima, nilishawahi kumuona toka muda na alikuwa anasubiri tu kuweza kuolewa ili aweze kubadilika. Mimi nilishawahi kumwambia kakaangu kuwa huyu si mwanamke sahihi kwako, lakini alinikatalia. E bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu mimi sina la ziada, acha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.